Tupo ndani ya Hamad International Airport hapa Doha na safari yetu inaendelea, na kutokea hapa tutakuwa na nafasi ya kuwa na mapumziko, lakini pia wanafunzi watakuwa na nafasi ya kupata training mbalimbali kuhusiana na wale ambao ni first time travelers kujifunza taarifa mbalimbali wanaweza kuzipata na maeneo wanaweza kuyatumia kwa ajili ya chakula na huduma zingine ambazo zinapatikana hapa. Kwa hiyo jiunge nasi kuendelea kufuatilia mafunzo hayo yatakayotolewa hapa.
So hizi screens nadhani mnaziona ziko sehemu nyingi. This is where we know ndege yetu inayofuata tunaipandia wapi. Kwenye boarding pass zetu kuna code ya flight like QR ni Qatar Airways. Unaanza kuangalia muda, flight yako ni saa ngapi? Kia kwetu ni saa 2. Kwa next time unaweza ukawa una immediate connection. Kifika, the first thing you do before ujaenda sehemu yoyote, you go to the screen, unaangalia gate. Hizi ni gates. So you start with the time. Kama unaona time ya flight yako, unaangalia code ya flight yako. If you are not sure, unaweza kuiona kwenye boarding pass or your ticket. So unaona kama hapa wameandika C1. So this is the first thing you look, C. Alafu gate 1. Kuna mpaka 83. Kwa sababu wana flights nyingi, checkpoints ni nyingi. So the best way ukiwa unasafiri especially alone, make sure unaenda kwenye ile gate yako ujue distance. Kwa hiyo when it says saa 1 na dakika 20, it doesn't mean saa 1 na dakika 20 unaona kimbia tu and then you just board kwa sababu tuko transit. No, again there is process hizo za boarding pass kuweza kuboard kwenye flight.